Ulisema umefikia kwa mzee Mwimbe?
Bila shaka. Mnaweza kuwa nyumbani. Igwe.
Igwe.
Habari za muda mama yangu?
Salama. Pole kwa usumbufu wangu kwako.
Si kitu mama yangu. Kawaida tu. Vipi, nikusaidie kusonga?
Usijali baba, kuwa huru. Nitasonga tu.
Igwe.
Igwe.
Ishi milele ewe mfalme Mangule.
Ishi daima ukinitumikia. Sina maneno marefu, ila ninataka kujua kiini halisi cha jonzi hii.
Ewe mfalme bwana wangu, kuna kiumbe kimezaliwa katika himaya yetu, na ukikipa nafasi ya kuishi kitafanya mapinduzi. Nafahamu unajua cha kufanya.
Ikiwa hakijaiva utanisamehe bure.
Najua chakula kimeiva vizuri. Ni nani aliyekufunza haya?
Nimefunzwa na mama yangu.
Mwanafunzi mzuri ni yule aliyechukua elimu kutoka kwa mwalimu wake aliye bora. Umejifunza wapi haya?
Mama yangu amenifunza vitu vingi.
Igwe.
Igwe,
Ishi milele ewe mtukufu mfalume.
ishi daima ukinitumikia. Nataka goma kuu isikike himaya nzima, sauti yako ipenye hadi msituni. Asipofika binadamu, hatuwezi kukubali majanga yaendelee kutusakama. Kila aliye na mtoto wa kiume chini ya miaka 2 aletwe hapa kwa ajili ya kafara. Umenielewa?
Nimesikia, nimekuelewa na natekeleza ewe mtukufu mfalume.
Igwe.
Igwe, habari yako?
Njema, nashukuru. Unaendeleaje?
Sina neno. Karibu kwa mara nyingine tena. Karibu katika himaya ya vipofu.
Usiseme hivyo tena. Sio sawa kuendelea kujilaani hivi.
Labda ufahamu, mimi sikupata upofu kwa bahati mbaya. Nilichagua kuwa hivi. Na kushauri, kama itakupendeza, kuwa kipofu pia.
Hii ina maana gani?
Mbula, mimi na mama yako makuzi yetu yalilingana. Pengine tulitenganishwa kwa mchezo uliotenga jinsia tu.
Mjomba, kwani mama yangu aliwahi kuishi hapa?
Mimi kiasili ni mzaliwa wa himaya ya Mashariki. Nilifika mahali hapa nikiwa na umri wa miaka 16. Jembe ndilo lilinifikisha mahali hapa.
Kwa nini ukurudi tena kwenu?
Pamoja kwa madhaifu mengi ya himaya hii, kila aliyekanyaga hapa aliselelea. Lakini kwa sasa nina mpango wa kurudi kwetu.
Na hii itakuwa ni lini?
Ni hivi karibuni tu. Ninakuomba mtakapoondoka umwangalie sana bi mjane.
Sawa, nimekuelewa.